Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Songwe. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Wazazi na walezi wilayani Ileje mkoani Songwe wametakiwa kuendelea kushirikiana kwa ukaribu na jeshi la polisi ili kuweza kutokomeza vitendo vya ukatili dhidi ya watoto. Akizungumza wakati alipohudhuria ibada ya misa takatifu katika kanisa Katoliki Jimbo Kuu la Mbeya, parokia ya Mtakatifu Mbagatuzinde, kamanda wa polisi mkoa wa Songwe, kamishna msaidizi wa polisi ACP Teopista Mallya amesema ni vyema wazazi na walezi kukaa karibu na watoto wao ili kujua ukatili wanaofanyiwa ili kubaini na kudhibiti ukatili huo mapema kwa kutoa taarifa polisi, kwani kufanya hivyo kutapunguza vitendo vya ukatili dhidi ya watoto hao. Aidha, Kamanda Mallya amesema ili kuwa na kizazi bora na chenye maadili na kutokomeza vitendo vya ukatili wa kijinsia na unyanyasaji dhidi ya watoto, ni lazima kuimarisha malezi bora kwa watoto kwa kuwapa nafasi ya kuwasikiliza na kuwa marafiki, ikiwa ni pamoja na kufuatilia mabadiliko yao ya tabia. Nao waumini wa kanisa hilo, mbali ya kupongeza jitihada mbalimbali za jeshi la polisi katika kuyafikia makundi mbalimbali katika jamii, wameahidi kuendelea kutoa taarifa za ukatili na uhalifu katika maeneo yao.
Ubakaji na ulawiti. Nimemsikia Mheshimiwa Rais alisema Songwe inaongoza kwa mimba za utotoni. Nyie mnaonitazama hapo, mwanafunzi anapewa mimba, tunamuuliza ilikuwaje? Wewe si mwanafunzi, kazi yako ni kusoma. Anasema alinidanganya atanioa. Hakuna mapenzi shuleni. Kazi ya mwanafunzi ni moja, ni ipi? Kusoma. Kwisha. Lakini kuna watoto wa shule za msingi kama hao hapo, ana miaka 11. Yaani unakuta baba wa miaka 40 anatembea na mtoto wa miaka 11. Yaani kama sio sheria kwamba kuna taratibu za kisheria, sijui ingekuwaje. Sasa kitu ninachotaka niwaambie wazazi na walezi, hawa watoto hawako salama. Ongea na mtoto wako, mkague. Ukikuta analawitiwa au anabakwa, toa taarifa. Na ukishatoa taarifa, simamia kesi. Kwa sababu kuna mtu mwingine anakuja kuchukua ile RB, ndio anakwenda kufanya mtaji wa kudai kwamba mimi nimeshakushtaki, RB si yako, unasemaje? Oh, nitakupa ng'ombe. Hakuna ng'ombe kwa mtoto aliyelawitiwa. Wakagueni watoto wenu, ongeeni nao. Mimi naongea na watoto mpaka wadogo kabisa hivi, mambo wanayoeleza ni ya ajabu. Wanabakwa na kulawitiwa mashuleni, mitaani na majumbani. Kuna mtoto anabakwa na kulawitiwa na binamu yake ambao amekuja kuishi nao. Kuna mtoto analawitiwa na muuza chips. Yaani akipita pale anampa vichipsi vitatu vingapi, anamlawiti. Ndio maana wauliza hawa watoto ambao wanapenda chips sana. Chips ni kiazi kimoja, ambapo hata ukipita kwa muuza viazi sokoni kumwambia naomba kiazi kimoja atakupa. Ukikichonga kile, ukikicharanga kile, ndio chips zile ambazo zinaweza zikakusababisha ukaacha shule. Kwa hiyo ni lazima wazazi Angalieni sana watoto wenu, mkoa wa Songwe hali ni mbaya. Sasa haya masuala ya kulawitiwa na kubakwa yana madhara makubwa sana kisaikolojia. Kuna watu wana maradhi wanaambukiza wenzao, lakini kuna kukosa ajira. Sisi tunapofanya usaili wa watoto wale wanaotaka kujiunga na majeshi, cheti kizuri, urefu mzuri, amejieleza vizuri, baadaye tunampeleka kwa daktari waende wakachekiwe kama wanalawitiwa, kama ni mashoga. Kwenye vijana 400 hukosi 20. Kwa hiyo kama wewe mtoto wako ana cheti kizuri, anaweza akaja na akakosa. Kwa sababu gani? Ni shoga tayari. Na ninapokwenda mashuleni ninawaambia mtakosa ajira kama nyinyi ni mashoga. Wanasema kwani shoga akiajiriwa polisi inakuwaje? Yaani tukupe bunduki shoga. Unalinda benki, unawashwa, unaiacha bunduki yetu, unakwenda huko. Hatukuajiri. Polisi pia kukiwa na vita, hatuombei vita. Polisi wanaenda vitani. Utapeleka shoga vitani? Saa hizo yuko hivi kucha juu juu hivi, atapigana vita. Lazima tuwe strong. Tusimamie mila na desturi za taifa letu. Tabia za kuigaiga tuachane nazo. Kuna watu walikuwa wanaruhusu kuzaa mtoto mmoja tu kwenye taifa lao. Sasa hivi wameruhusu watatu. Kwa sababu ameshaona kuna mafala huko yameanza kuoana wanawake kwa wanawake, wanaume kwa wanaume, hayataongezeka, tutaenda kuishi huko. Watu wana vision. Tukemee haya maswali. Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 9 inasema msijidanganye, waasherati, waabudu sanamu, wazinzi, wafiraji, walawiti, wezi, watamanio, wanyang'anyi hawatauona ufalme wa Mungu. Kwa hiyo kama unafanya haya mambo unafikiri hayajaandikwa, yameandikwa. Wasome Wakorinto 6:9, ule Wakorinto wa kwanza. Ukisoma mambo ya Walawi 18:22 inasema usilale na mwanamume mfano wa kulala na mwanamke, ni machukizo. Alafu ni mambo ya ajabu. Yaani mwanaume na mwanaume mwenzake, masauti yote mazito na mandevu, wanapendana mpaka wanafikia mahali wanaoana, wakati Mungu ameumba mwanamke na mwanaume. Ukisoma Warumi ile sura ya kwanza kuanzia ule mstari wa 26 inasema hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu, hata wanawake wakabadili matumizi asili kwa matumizi yasiyo asili. Wanaume nao vivyo hivyo wakawakiana tamaa, wakifanya yasiyofaa. Kila kiungo kina kazi yake ya asili. Sasa wewe unajidai una akili kuliko Mungu, unabadili.
Lakini ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28 inasema, baada ya Mungu kuwaumba akawabariki, akawaambia kazaeni muongezeke. Sasa mnaongezekaje umeoa mwanaume mwenzako? Alafu nyie Wakatoliki hamsomi Biblia. Mwingine anaokoka anasema mimi naenda kujifunza Biblia, wakati Biblia anayo. Soma Biblia. Mimi nawaambia watu, ukipita barabarani Jumapili mkiwa mnaenda kanisani, wenzetu wanabeba vitabu. Ya unakuta mtu wa KKT ana vitabu cha kwaya, Biblia, sijui na nini. Sisi hawa. Alafu anasema Wakatoliki hawajui. Mimi ni Mkatoliki, nasoma Biblia. Na juzi nilipewa Korani na shehe mkuu wa mkoa. Nitaenda kuisoma kwa sababu amenialika misikitini. Na ukisoma ile Korani haijaacha kitu kwenye ile Agano la Kale. Yaani vinaendana Korani na Agano la Kale. Hakuna mahali wamesema watu waoane wa jinsia moja, haipo. Tena Waislamu wenzetu wanasema ukatwe kabisa hiyo sehemu. Na hapa Biblia inasema ni machukizo, na machukizo ni dhambi. Lakini kuna wale wanawake wanaoolewa wakiwa na watoto tayari. Unaenda na mtoto wako kwa huyo mwanaume. Kama ni wa kike, chunga sana. Kuna wanaume wanasema anakula kuku na mayai. Yaani watu ni waajabu sana. Ukisoma Walawi 18 kuanzia ile sura ya 7 inasema, utupu wa umbu lako, binti ya baba yako au binti ya mama yako, kwamba alizaliwa nyumbani mwenu au kwamba alizaliwa kwingineko, utupu wake mtu huyo usiufunue. Sasa wewe endelea kula kuku na mayai, utakutana nayo kwa Mungu. Wanaume mpo?
Tupende kushukuru sana kwa ajili ya kuja kutembelea leo na kutoa semina au maelekezo haya. Kwa niaba ya Wakristo kigango cha Itumba na parokia ya Itumba, tumefarijika sana kwa ujio wenu, na sisi kama Wakristo tunaamini ya kwamba haya maelekezo mliyotupatia tunayapokea na tunakwenda kuyatendea kazi. Ni wasihi Wakristo wenzangu tutoe ushirikiano kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutii sheria, kufuata kanuni na taratibu ili amani na upendo ikapatwe kudumishwa. Baada ya kusema hayo machache, ninawashukuruni sana. Tumsifu Yesu Kristo.
Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Usisahau kusubscribe, like na comment kwenye chaneli yetu ili uendelee kupata habari zetu.